Au umesikia?
Wewe
Wewe ngoja hii ya kivita ishe, tutaweka movie zako za mapenzi. Wewe ngoja ile ya kivita ishe. Au?
usiangalie movie, njoo kwanza tuongee.
Ah, ujue wewe kama upendi zile movie.
Je, kama unataka tuje tu nini tuwafaidishe watu huko ndani, twende ndani tukaongelee ndani tuaibishane.
Sawa, kwani sisi tunaongea pale pale tunaangalia movie?
Ah, njoo, njoo huku, acha mambo yako ajabu, njoo tuongee hapa.
Ah, yani mwanangu wewe bwana upendi kuona watu wanafaidi. Wewe watu wamekuja.
Wewe naye unataka kila mtu asikie ndani tunaongelea nini?
Nasikia hodi. Karibu. Karibu.
Karibu.
Eh. Naam? Acha kuwepo, gonga. Gonga. Eh.
Ona mambo kama haya.
Mama, wewe si umenitia nje. Wewe unafikiri kuna sehemu ambayo watu hamna bwana? Watu wapo kila kona bwana.
Sasa sikiliza jambo moja. Ujue tarehe za kodi zimefika.
Na?
Tarehe za kodi zimefika. Na humu ndani tunaishi mimi na wewe.
Eh.
Tumepanga chumba hiki kimoja, japokuwa kisheria
Hiyo najua sasa, nani asiyejua bwana? Kuna mtu asiyejua kama sisi tunakaa sehemu moja?
inajulikana, lakini ndo tarehe za kodi zimefika sasa.
Ah, zishafika eh? Sawa sawa.
Kwa sababu mwezi huu tulikubaliana kabisa.
Mm.
Mwezi uliopita nalipa mimi, mwezi huu nalipa wewe.
Mm. Ah, sasa uje wewe. Mimi unanikalisha juani hapa. Unakuja kuniambia vitu kama hivyo. Wewe unataka kusema tarehe tayari ndio zishafika.
Tayari.
Ah, bye.
Haya, kwa heri. Acha kutamani watoto wa watu. Acha kutamani watoto wa watu.
Kama yule anasoma yule?
Mwanafunzi.
Wa, kuna mwanafunzi bonge kama vile amekuwa yule.
Haya sawa, tuachane wewe, achana na mwanafunzi.
Eh.
Usije ukafungwa bure hapo tukapata kesi.
Ah, kwamba tarehe tayari. Sawa, sawa mwanangu, sawa kama tarehe zimefika haina shida.
Tarehe tayari.
Si ndo za kulipa kodi?
Eh.
Haina shida hiyo mwanangu.
Kwa una mpango gani sasa?
Mimi.
Naongea na wewe ndio. Yaani mpango wa mpaka hiyo hela ipatikane ilipwe kodi.
Eh.
Una mpango gani?
Kwani wewe una mpango gani?
Ah, mimi si nishalipa huu mwezi wa kwako.
Ani ah. Sema sana. Yaani ujue cha maana ulichokifanya wewe ni kunikumbusha mimi mapema. Sijui umenielewa? Sababu unajua mambo mengi kidogo nilikuwa nishaanza kuforget. Ila kama umenikumbusha hivi mapema, mimi hili jambo nitalishughulikia. Ili mimi nitalishughulikia kwa sababu mimi nina plani zangu mwanangu. Usinione hivi. Nina plan yani nimeziseti hivi.
Una plani gani?
Hapa mbona tunakuwa tunaishi kibosi?
Yaani hizo plani unazopanga ni zipi za kulipa ikupatikana hiyo hela mapema ulipe au hizo plani ni zipi?
Sio tu kulipa, yani hapo unavyoona tunaweza tukaongeza vyumba vingine. Okay, tukawa ukao na chumba chako hapa hapa na mimi na chumba changu. Alafu tunakaa bure.
Kwa kazi gani?
Eh, wewe unanijua unanisikia? Labda nikwambie kitu kimoja mwanangu, mimi way back shuleni huko, mimi ndo nilikuwa mastermind. Yaani backbencher ile ukisema watu ambao wanaiongoza ile backbencher kwa plans, nilikuwa ni mimi. Mimi ndo nakaa na seti hivi michongo hii hapa, najua kabisa hapa panaenda vipi, hapa panaenda vipi. Huyu hapa tunamchekecha vipi, huyu hapa tunamchekecha vipi. Alafu kila kitu kinakuwa sawa. Mi break nilikuwa nakula karantini hivi hivi na silipi. Yaani nakula naondoka hivi chapu. Eh. Ndio maana nakwambiaje, yaani hapa plani zilizokuwepo ni simple ambazo wewe mwenyewe utakubali. Wewe si unataka kodi ilipwe?
Kodi ilipwe.
Yaani hapa sisi tunakaa bure. Nani tena mwenyewe? Ah. Hapa sisi tunakaa bure. Cha kwanza. Kwa nini nakwambia hivi? Nimekaa, nimepiga windo akili yangu. Nimeona kuna sehemu hapa tuna miss. Alafu sisi tunajihangaisha ujue. Hivi unalijua hiyo?
Sehemu gani tunaomisi? Kwa sababu kama kodi tunalipa, usafi tunafanya, ila maji tunatoa, nini tunachomisi?
Ah, tunachomisi sisi ni kwamba vipi?
Sogea hapo kwanza hapo kwenye ukuta wa watu, sijui nini kule.
Ukasha lazima ukafunga mlango. Yaani hapa ujue tunachomisi sisi unajua ni nini? Sisi ni vijana na ukiangalia hapa hakuna kijana zaidi yetu. Huyu mama Blaya na mewe wazee, sijui Nanga yule na nanili wazee, sijui unanielewa.
Musa mzee.
Mzee Mama mwenye nyumba ndo kama hivyo yupo tu mjane. Alafu ukiangalia hivyo licha ya yote sisi tuna mvuto, umenielewa? Yaani ambao watu wewe unaonaga akijaga ndugu zake nani hapa unaona tu anapagawa. Sasa mimi mzee wewe nilivyo. Umeona kama juzi juzi mwanangu nimepigwa jicho hilo. Nimeangaliwa jicho hilo nikakaa nikatafsiri nikaona kabisa hapa kuna kitu.
Kuangalia hivyo nani sasa?
Hii maza au si kwa famasiala ni kanipiga jicho kabisa nikaona kabisa umama mimi ananitaka.
Acha masiara.
Kwa kama mimi ananitaka, hawezi akanitumia ujana wangu hivi hivi hivi. Sio umenisoma?
Kwa ngoja, mimi nikikuangalia hivi nakutaka.
Ngoja nifunge mlango. Unaweza akasikia. Ngoja nifunge mlango.
Mama wangu unajua na mambo mengi wewe.
Hamna, ngoja nifunge mlango. Umeona, umeona. Yule pale. Yule pale. Kwanza si upo mwenyewe? Yaani yule yupo mwenyewe kwamba kakaa muda mrefu bila mwanaume. Tangu mume wake aondoke yeye yupo. Kwa hiyo yule pale lazima atakuwa anahitaji mtu wa kumliwaza. Wa kumliwaza nani? Hawezi akafuata wazee wenzie. Atatupoint sisi. Na katika sisi ukituangalia hapa mimi ndo kidogo mwenye mvuto. Sijui unanielewa? Mimi ndo kidogo mtu anaweza akakaa akaniangalia hivi akaona huyu hapa husband material. Ndio maana yule mama jicho alilokuwa ananiangalia hivi, nikaona huyu hapa kuna kitu kakiona. Mimi sinakwambia.
Kuona maana mimi nikikuangalia hivi nakutaka, si ndio?
Acha ukididi wewe chizi ni sasa si mtoto wa kiume hapa.
Au wewe unasema mtu akikuangalia
Ah, sio kwa macho ya nyama ya kiume bwana. Mimi nazungumzia mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Sasa wewe niangalie mimi wewe unanitamani nini? Acha mambo ya ajabu. Hem, nielewe. Mimi nimekwambia yule mama yule. Kwanza mimi nataka nijiweke. Nikishajiweka pale nataka nimkarimu. Mimi namtongoza yule. Mimi nikishamtongoza yule anakuwa wangu. Asa fikiria mwenye nyumba amekuwa kwangu mimi. Si tunakaa bure.
kwani hapo tufukuzwe.
Fukuze na nani? Akufukuze nani wewe kwenye mapenzi?
Yaani kwenye mawazo siku zote inabidi ufikirie mara mbili. Kuna kukubaliwa, kuna kukataliwa. Ukikataliwa tumefukuzwa. Na saa hizi kutafuta hela kulipa sehemu, bora hata hii nyumba unalipa mwezi mmoja mmoja. Sehemu nyingine zote ni miezi 6 kuendelea.
Wewe kumbe unijui. Mimi walikuwa wananiita Alejandro mwenzio. Hii? Wewe kwenye sekta za wanawake hizi? Oa mimi nakamata pisi hata kwa kumwangalia hivi konyezo moja tu pisi inakuja.
Wewe
Sembuse mama yule mama tu.
hivyo ulivyo.
Hii? Wewe tatizo unachukulia masiala mdogo wangu. Mimi nakwambia hawezi akakataa hapa, plani ni moja tu. Anatongozwa, anakubali, akishakubali kodi anasamehe. Mimi sinajijua. Mimi najijua mwenzio.
Kwa kulipa kodi hutaki ndugu yangu.
Na?
Kulipa kodi hutaki.
Nani kasema hataki? Mimi si ndo nalipa hapo. Mimi hapo nalipa.
Sasa unalipaje wewe unaanza kunipigia mimi hesabu za kumtongoza mwenye nyumba, sijui mara hivi, mara hivi, nikueleweje? Yaani kodi unalipa au kodi hailipi?
Ndo nalipa design hiyo au wewe ulikuwa unataka tulipa? Ah, hapa keshi mimi sina. Mimi si bado najitafuta tafuta. Mimi bado najitafuta tafuta. Kusema labda hivi hela hivi na nini mimi bado.
Sasa jambo lililopo ni hivi. Si hauna kesha kulipa, bado unajitafuta tafuta.
Mimi najitafuta. Ila mimi nikitumia uwezo wangu nilokuwa nao. Uwezo nilobarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Ukifanikiwa utalala kwa mwenye nyumba. Mimi nafunga kwangu.
Sasa kuhusu mambo ya movie nini wana?
Tafuta TV yako utaangalia kwa mwenye nyumba.
Huo ni wivu au nini? Maana nikiwa mwenye nyumba wanalala chooni yake ya Mungu. Umesikia?